Na shukran mtazamaji kwa kuchagua taarifa za KUTV. Na tunaanza na taarifa nzuri kidogo ambapo Rais Uhuru Kenyatta anataka bunge la kitaifa kukubali pendekezo lake ambalo linanuia kupunguza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Ikiwa bunge la kitaifa litakubali pendekezo hili, juhudi za wabunge kuahirisha ushuru huo kwa miaka 2 zitatupiliwa mbali. Rais amedokeza kuwa kuchelewa zaidi katika utekelezaji wa sheria ya ushuru huo kutaathiri utekelezaji wa bajeti, kwani serikali inahitaji fedha ili kufadhili bajeti.
I wish to address myself to the question of VAT on petroleum products.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukataa mswada wa fedha mwaka 2018, hii leo amejitokeza kufafanua ni kwa nini alichukua hatua hiyo ambayo imewaghadhabisha Wakenya. Akizungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na suala hilo tangu aliporejea nchini kutoka Uchina, Rais sasa anapendekeza bunge kubadilisha mswada huo kwa kuondoa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8.
I have heard and understand your concerns, which is why I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%, meaning from 16% to 8%.
Pendekezo la rais likiondoa lile la bunge la kitaifa la kuahirisha asilimia hiyo ya ushuru kutekelezwa kwa miaka 2, rais akiwaomba wabunge kupitisha pendekezo lake kuhusiana na suala hili.
Mr. Chairman, if we impose these taxes at the moment, Mr. Speaker, it's going to create a lot of inflation in the country, and it's going to make the cost of living to be very high.
The Finance Bill 2018-19, brought to me yesterday, fell short of this threshold. It protected the status quo and sacrificed our bigger vision.
Kiongozi wa taifa analalama kuwa ikiwa ushuru huu utaahirishwa zaidi, basi bajeti ya nchi itaathirika pakubwa, kwani serikali inahitaji fedha kufadhili bajeti ya mwaka 2018 mwaka 2019.
Further delay in the implementation of the tax would compromise our ability to deliver basic services to Kenyans and to maintain the trajectory of our development.
Kudhihirisha juhudi zake za kuondolea Wakenya mzigo mkubwa wa ushuru, rais amependekeza kukata kwa bajeti katika matawi yote ya serikali.
The cuts target less essential spending, such as hospitality, foreign and domestic travel, training and seminars.
Serikali ya Jubilee imeendelea kulaumiwa kwa kukopa mikopo mikubwa ili hali fedha hizo zinapotea katika ufisadi, jambo ambalo limechangia kupanda kwa gharama ya maisha.
We have been applying our borrowed money. We have questioned it. We have talked about the sustainability of our borrowing, the debt level. That is something that we have said previously. But it is something that reminds us that we need to always and constantly put any government in check, to always question activities of government. Let us not be obsessed with this craze and talk about we are launching, we are building.
Rais hata hivyo amewahakikishia Wakenya kuwa ushuru wao utatumika kuleta maendeleo nchini.
Funding to the judiciary to speed up the completion of cases concerning corruption and economic crimes.
Bunge la Kitaifa litajadili mapendekezo ya rais katika kikao maalum hapo Jumanne na Alhamisi wiki ijayo. Irene Mwangi, KUTV.